Tunaweza tukatumia hata uwanja wa Azam au uwanja wa Benjamin Mkapa, na ikibidi pia tunaweza tukacheza Amani, lakini unavuka mto unapofikia. Kwa hiyo kwa wakati huo utaangalia mazingira yaliyokuwepo na tutaweza kuchagua uwanja gani unafaa kwa wakati huo.
Aha, kwa hiyo kwa maelezo hayo.
Lakini kwa sasa uwanja wetu wa nyumbani ambao tumeingia mkataba ni uwanja wa Manispaa ya Kinondoni, sio wa KMC.
Aha, unaitwa KMC Complex jina lake.
Sawa, si maana si kifupi, kuna Kinondoni Manispaa Council alafu kuna Kinondoni KMC kwa maana
Yeah, yeah. Cancel, yeah.
Football
Kinondoni Manispaa Football Club.
Club. Okay.
Sasa uwanja ule ni wa Kinondoni Manispaa Council.
Mhm. Sawa sawa.
Kwa hiyo na tunautumia na sisi ni sehemu, kwa sababu makao makuu yetu kwa sasa yako Kinondoni, kwa sababu yapo Oysterbay. Tuna uwanja huko Bunju.
Mm.
Tuna assets nyingi tu ambazo ziko kwenye manispaa ya Kinondoni. Kwa hiyo sisi ni wadau ambao tunahusika na uwanja ule, wala tusemi kwamba labda mwenyeji ndo mmiliki au hapana.
Mm.
Ule uwanja wa serikali
Eh,
Mm.
kama tunavyoutumia uwanja wa Benjamin Mkapa, na ndo tunavyoweza kuutumia uwanja ule, na pale ambapo tutautumia uwanja wa Amani bado ni mali ya serikali na sisi ni sehemu ya serikali. Kwa hiyo tunaipongeza sana serikali kwa
Kwa hiyo.
yeah.
uamuzi wake wa kujenga hivi viwanja, lakini tunapokea chachu hiyo kwamba na sisi kwa sababu ni timu kubwa barani Afrika tuko kwenye hatua za mwisho kabisa na wawekezaji wetu kwa ajili ya kufikia maamuzi ya kujenga uwanja.
Mm. Kuna jambo umegusia hapa mwenyekiti, juu ya nyinyi na kuwa mdau wa Kinondoni. Na watu wengi wameona toka mmehamia Kinondoni, mmechukua uwanja ule kama uwanja wenu wa nyumbani. Kuna timu ilikuja kucheza pale na baadaye kupokea malalamiko mengi kwamba kwa nini wameenda kucheza pale wakati hawakurasmisha uwanja ule rasmi kama ni uwanja wa nyumbani. Na wewe leo hii umetoa msemo kwamba pale ni kama nyinyi ni wadau kwa sababu timu yenu ipo Kinondoni. Nini ambacho ungeweza kukazia hapa kwenye hili?
Kwa kweli siwezi kuwa na maoni kwenye jambo hilo kwa sababu waliolalamika sio Simba, wanaweza wakawa wamelalamika tu watu wengine, mimi siwajui ni watu gani. Sisi uwanja sio wamiliki, tuna kodi. Kwa hiyo mtu mwingine anaenda kukodi, anaenda na hizo ndio tamaa tu kwamba labda anahisi na yeye akienda pale labda atapata mafanikio au kadhalika, lakini sisi hayo siwezi kuyazungumzia sana. Hiyo ni mipango yao wao, sisi tunazungumzia mipango yetu kwamba viwanja vyetu vya mazoezi viko maeneo ya Bunju na wakati mwingine huwa tunatumia Mbezi Beach, na sasa hivi tunatumia uwanja wetu wa kuchezea mechi za kimashindano, uwanja wa KMC.
Simba kwenye mikakati ya kuendelea kujitanua zaidi Afrika na duniani kwa ujumla, pengine mna mipango na mikakati sasa ya kuendeleza ushirikiano na klabu kutoka kwenye mataifa makubwa barani Ulaya kwa ajili ya kuona tunaongeza chachu ya ubora wa kikosi cha Simba siku moja?
Ni kweli tuna makubaliano na timu nyingi za Ulaya. Tulisaini mkataba na CSKA Moscow, tumesaini na PAOK na Saitama ya Japan, tumesaini na Ahly, tumesaini na timu nyingi na St George's ya Ethiopia.
Japan.
Tuna mipango hiyo kwa sababu si lazima tuainishe nini na nini tulichokubaliana, lakini yapo maeneo mengi ambayo tumekuwa tukishirikiana nao na tuta maintain hiyo, na huo mpango wa uendelezaji wa vituo vya kuibua vipaji ni moja kati ya mikataba yetu inavyotuainisha. Kwa hiyo nadhani tutaitumia vizuri na kwenda nayo.
Katika ushirikiano huu ambao mko nao na baadhi ya klabu kutoka sehemu zingine duniani ikiwemo na Afrika, umetaja Al Ahly, umetaja St George hapo, pengine kuna baadhi ya vitu sasa hivi Simba inanufaika navyo kutokana na huo ushirikiano ulioko kati ya Simba na klabu zingine.
Nimesema ndio tunashirikiana, labda tu hatujawahi kutangaza nini na nini ambacho tumeshirikiana, lakini nadhani kwa swali lako hilo tutaandaa utaratibu sasa wa kuainisha kila lile ambalo tumefanya kwa kushirikiana na wenzetu waliokuwepo nje.
Watu wanajiuliza wakati mwingine, mbona kila kambi ya pre-season Simba wanajichimbia zao Misri? Ndio kwa sababu wameona ni sehemu nzuri zaidi kwa wao kuwa na maandalizi, au kuna siri gani nyingine ambayo Simba kila kambi pre-season msimu wa pili unaona watu wanatimkia zao Misri?
Sidhani kama hao wanaosema hivyo wako sahihi sana.
Kama si wewe unayesema, kwa sababu tumefanya kambi Uturuki, tumefanya kambi Morocco, tumefanya kambi Dubai na Egypt.
Turuki.
Lakini ukiangalia na hata Sudan tulikwenda kwenye kambi Sudan. Ukiangalia kwa sasa eneo ambalo ni convenient zaidi na hali ya hewa inafanana na hapa kwetu ni Egypt. Upatikanaji wa facility za kimazoezi na kadhalika pia Egypt inapatikana, kwa sababu kwa kipindi kilichopita ukizungumzia kwenda Uturuki, hali ya hewa ilikuwa si nzuri, kwa maana kulikuwa na mvua nyingi, huwezi kwenda kufanya pre-season eneo ambalo lina mvua nyingi. South Africa ilikuwa kuna baridi kali, ilikuwa huwezi kwenda sehemu ambayo ina baridi kali. Kuna maeneo mengine, kwa mfano Morocco pia nayo kulikuwa na mvua nyingi. Kwa hiyo tukaona kwamba sehemu ambayo ni convenient kutoka hapa na kwenda ni Egypt. Labda ingekuwa Sudani, lakini Sudani hali ya kiusalama si nzuri. Kwa hiyo vipo factor nyingi, yani uangalii tu kwamba tunaenda sehemu fulani kwa sababu imetamkwa. Kuna watu walitoka hapa wakaenda huko kwenye baridi kali wakashindwa, wakakimbia, wakarudi hapa, hawakujua kwa nini walienda. Mwisho wakawa wanajiuliza, tulialikwa, tulienda kombe la siku moja, wanacheza asubuhi, jioni wanapata ushindi, wanafungwa, basi ndio hivyo. Hayo tuyaache, lakini tuzungumzie haya yanayotuhusu sisi.
Sawa sawa.
Sasa mwenyekiti, wakati mnaangalia vigezo vya kuweka kambi, najua hapa mwezi Januari tunaenda kuwa na kombe la Mapinduzi, December to January. Pengine natarajia siku moja kuiona Simba itakuwa na mwendelezo wa kuwa na mashindano yake wao wenyewe wanakuwa waratibu. Nakumbuka kuna misimu kadhaa imepita hapa Simba waliwahi kuandaa kombe wakaalika klabu kutoka nje ya Tanzania zikaja. Tutarajia hilo tutaliona tena siku za mbeleni, mwenyekiti?
Tutakusudia kufanya hivyo, tutafanya hivyo, lakini nafasi ya mwakani inaweza kawa ni ndogo, kwa sababu Tanzania tuna host mashindano ya CHAN. Na tuishukuru sana serikali kwa kukubali kuunga mkono jitihada hizo, lakini pia tuwapongeze sana wenzetu wa shirikisho la soka Tanzania TFF. Wamefanya kazi kubwa. Najua katibu mkuu ndugu Kidao pamoja na rais ndugu Karia na makamu wao ndugu Nyamlani wamekuwa kila siku wanafanya uratibu na usimamizi mzuri ambao umepelekea kuweza kufanikiwa. Watu wengi wanadhani haya mambo yanakuja tu kama mvua ikitunga wingu basi inanyesha. Inahitaji lobbying, inahitaji ufuatiliaji, inahitaji maandalizi. Kwa hiyo tuwapongeze sana kwa kazi nzuri na kubwa.
Mwenyekiti, ukitazama timu ya taifa Tanzania, wachezaji wengi pia wanatoka ndani ya Simba Sport Club, na AFCON 2027 kisha na AFCON 2025 ni hapa Tanzania AFCON 2027. Na kwa namna hii ambayo umeizungumza hapa, inabidi mazalisho mengi pia wachezaji wa nyumbani, mlikuwa mnamweka pale Aishi Salum Manula, mnamweka Mohamed Hussein, Kapombe na wachezaji wengine wengi ambao walikuwa nguzo muhimu sana, hata John Raphael Bocco katika timu ya taifa Tanzania. Hivi sasa mikakati yenu kuhakikisha kwamba sio kimataifa tu na Simba mnafanya vizuri, lakini pia wachezaji wa Tanzania wazawa wanapata pia nafasi Simba.
Nadhani nimelizungumzia hilo. Tunao wachezaji ambao tumewa recruit katika msimu huu na wameingia kwenye timu ya taifa. Tunao wachezaji ambao wako kwenye Simba wameenda kwenye timu ya vijana. Lakini pia wachezaji wa Simba ambao wanatoka katika mataifa yao wameitwa kwenye timu zao za taifa. Kwa hiyo ni jambo kubwa kwetu sisi kwa maana kwamba tuna wachezaji ambao wana call up za national teams za Tanzania na zinginezo, na kwa muda mrefu au miaka mingi Simba imekuwa katika msimu ambayo ndio wazalishaji wakubwa wa wachezaji katika timu zingine pia, na hilo tunaendelea nalo kwa maana kwamba tuna timu yetu ya under 15, under 17 na under 20 inazalisha wachezaji wengi sana. Sasa bahati mbaya tu waandishi wa Tanzania hamweki mfumo wa kuweka records kwamba mchezaji huyo leo anachezea timu fulani. Je, amekuzwa na kituo gani? Amekuzwa na timu gani? Sisi tuna wachezaji wengi sana ambao hata wanatamba kwenye hizo timu ambazo wanajisifia nazo wametokana na Simba.
Wametokana na Simba under 17.
Lakini hatujisifii sana kwa sababu si jambo ambalo tunaona kuwa lina faida kubwa. Kikubwa tumemwendeleza mtu, ameweza kupata nafasi, anashiriki mashindano na yeye mwenyewe anaweza kucheza na kujitengenezea kipato na kukuza maisha yake. Sasa
Sawa sawa.
Mwenyekiti, mimi natamani kuona mashabiki wa Simba wakiendelea kuongeza thamani kwenye timu.
Nyinyi mmekuwa ndio kichwa kwenye maendeleo ya mpira wa nchi, ulisema hivyo. Mfumo wenu ama mchakato wenu wa mabadiliko umefikia hatua gani sasa hivi, wakati tunaendelea kutaka kuonyesha mashabiki wetu pia kwenye mpira wana uwezo wa kuongeza thamani kwenye klabu?
Sisi washabiki wetu wanatupa thamani kubwa sana, na ndio maana tunapiga hatua hapo tunapokwenda. Kwa hiyo hatuna wasiwasi na hilo, na tutaendelea kutengeneza mipango na mikakati mizuri zaidi kuhakikisha kwamba tunafanikiwa.
Itakuwa sio vyema kama tutazungumza pasina kuzungumzia mchango wa goli la mama kwenye michuano ya kimataifa. Kwenu pia liliongeza ari na hamasa kiasi gani kuwaona wachezaji wanavuja jasho, hususan mimi mechi ambayo kwangu imekuwa remarkable msimu huu ni mechi yenu dhidi ya Al Ahli Tripoli ya marejeano. Goli la mama kwenu limekuwa na athari gani nzuri?
Mimi nitaita zawadi ya mama kwa maana kwamba tunamshukuru kwa jitihada zake kubwa, lakini unajua kuna vitu ambavyo ninyi mnaviona, lakini kuna vitu vikubwa zaidi ambavyo yeye anavifanya huwa hasemi au havitamki. Mheshimiwa Rais yeye yuko very keen na ushiriki wa timu zetu katika mashindano ya kimataifa. Si ajabu kwamba kabla ya mechi anapiga simu, anazungumza, anatoa maelekezo. Kila mara ambapo tunakwenda nje tunapata watu ambao tunaambatana nao kutoka serikalini kuhakikisha kwamba mipango na utaratibu wote wa mambo yetu yanaenda, tunapokelewa vizuri, balozi zetu zote zinashiriki kwenye mapokeo. Lakini sasa hii yote ni jitihada za Mheshimiwa Rais, kwa sababu yeye ndo anayetoa mwongozo wa hayo kufanyika. Yeye ni mkuu wa nchi, lakini pia ndio msimamizi mkuu wa masuala yote yanayohusu Tanzania.
Sawa sawa.
Leo mna mchezo dhidi ya Coastal Union katika mwendelezo wenu wa mechi za ligi kuu Tanzania bara. Yuko mtu